Bwana Yesu asifiwe, wapendwa watazamaji. Ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bila shaka natumai mtakuwa mnaendelea vizuri popote mlipo. Msisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwa kuwa mtakavyoingia sivyo ndivyo mtakavyotoka. Somo la leo linasema harusi ni nini? Unajua watu wengi tumekuwa tukisikiliza habari za harusi lakini hatujui maana yake halisi kibiblia harusi ni nini. Na especially kuna baadhi ya vitu ambavyo vinaendelea sasa hivi vimechukua sura mpya tofauti na vile ambavyo Biblia imeelezea mambo kwa uhalisia wake. Kwa hiyo mimi nataka tujifunze leo kwa pamoja nini maana ya harusi. Harusi ni jambo gani? Vile vile nitachukua nafasi ya kumwelezea bwana harusi ni nani na bibi harusi pia ni nani. Sababu tutapopata nafasi ya kuwajua bibi harusi na bwana harusi, manake tutajua harusi ni nini. Kwanza kabisa nachotaka kusema ni kwamba harusi ni sherehe ambayo inayokusanya watu. Inaweza ikawa ni majirani, ndugu, marafiki, ndugu wa upande wa mwanaume ama ndugu wa upande wa mwanamke. Kile kitendo cha kuwakusanya wote kwa pamoja, kusherekea ndoa ambayo tayari imehakikiwa na watu wawili kwamba ni ndoa halali na kamili ambayo wazazi wamesimamia na utaratibu wote umefuatwa vizuri. Hiyo ndiyo inayoitwa harusi, ile sherehe ambayo inasimama kwa ajili ya kukusanya watu wote. Na wale watu lengo lake ni gani? Kuwatambulisha watu kwamba huyu, kama kulikuwa kuna vijana ambao walikuwa wanamsumbua huyo binti, wasimtazame tena. Sawa, huyu binti tayari amekwisha kuolewa. Kwa hiyo hiyo ndiyo nia na madhumuni ya kuitengeneza hiyo sherehe ambayo inayoitwa kwa jina la harusi. Vile vile ni kukusanya pia hata washirika wapendwa watambue kwamba ndugu katika Kristo tayari ameshakuwa na mpendwa na tumuheshimu tunapomuona mpenzi wake. Kwa hiyo kifupi ni hivyo, harusi ni sherehe ama tukio ambalo linalokusanya watu ambao wamelengwa, walioalikwa kwa ajili ya kuja kufurahia ndoa ambayo tayari imehakikiwa pande zote. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa nianze na andiko hili ambalo Yesu mwenyewe anazungumzia habari ya harusi, japo kuna somo maalum nitakuja kutoa kupitia andiko hili. Kitabu kile ni cha Mathayo, sura yake ni ya 22, mstari wake ni wa 2 hadi 9 kuendelea. Maandiko anasema hivi: Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Akawatuma watumwa wake waite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Akatuma tena watu kwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njooni harusini. Lakini hawakuja. Hii ni habari ambayo ni ya mfalme alipoona ya kuwa mwanawe ameolewa, amepata mume na tayari kila kitu na utaratibu wote wa kifamilia umeshafanyika, wameafiki ya kuwa huyu mwanamke ni halali kwa yule mwanaume. Sasa kwa heshima alizokuwa nazo huyu mfalme, ikabidi yeye ndiye achukue jukumu la kumwandalia mwanae harusi, manake kufanya sherehe. Harusi ni sherehe. Unaona, akagharamikia sherehe, lakini sasa kuna walengwa ambao ni waalikwa, walialikwa kuja kwenye hiyo sherehe, hawakutokea. So ukishuka chini utaona concept namna inavyozungumzia, lakini pia hii habari inafananishwa na ufalme wa Mungu kwa sababu ni mfano ambao Yesu mwenyewe aliutoa. Na ikumbukwe mwanzoni maandiko anasema Yesu alikuwa akijibu hili jambo kwa mithali. Kwa hiyo mimi nilichotaka kuchukua hapo ni kwamba harusi ni sherehe, sherehe ambayo inafuata baada ya ndoa. Ikumbukwe nimeshakutolea somo linalofundisha nini maana ya ndoa. Kwa hiyo ndoa ilipohakikiwa ikaonekana kweli hii ni ndoa, basi na kila mtu akaridhika na kuona kabisa katika wale wahusika ambao wanaosimamia hiyo ndoa, akaona kweli huyu binti alikuwa ni mwali na huyu kijana anafaa kumchukua mtoto wetu. Basi baada ya hapo ndio inafuata maandalizi ya harusi ikiwa ni sherehe.
Lakini vile vile nataka tuconfirm tena hichi kitu kwa kupitia maandiko matakatifu. Kitabu kile ni cha Yohana, sura ile ni ya pili, mstari wake ni kuanzia wa kwanza hadi 9. Hii ni habari pia inayomhusu Yesu. Maandiko anasema kwamba na siku ya tatu palikuwa na harusi huko Kana, mji wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipotindikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Basi kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji. Nao wakayajaziliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka, naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Sasa hii habari inazungumzia namna ambavyo Yesu alivyoalikwa kwenye harusi, na baada ya kufika huko kwenye harusi, basi ikaonekana divai imekwisha. Na siku zote nataka niwaambie, kuna watu ambao ni wanafiki sana. Unafiki ni kitu kibaya. Kuna watu unasikia kabisa wanasema kwamba hapana, sisi ni Wakristo, basi kwenye harusi yetu msiingize pombe. Sasa hapa Yesu ndiye anayekwenda kuambiwa habari ya pombe kuisha. Ikiwa pombe, divai ni pombe, ni kileo, kileo kimeisha. Lakini baada ya kileo kuisha, yeye akafanya miujiza, ndio muujiza wake wa kwanza, akafanya miujiza, pombe ikapatikana. Kwa hiyo sasa ni kwenye harusi ndiko alikoalikwa na kufanya haya makubwa aliyoyafanya. Kwa hiyo harusi ni sherehe inayokusanya watu wengi na inayokusanya pia waalikwa ama walengwa maalum wa kushiriki kwenye hilo tukio. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia ningetaka tusome katika kitabu kile ni cha Ufunuo wa Yohana. Kitabu hichi ni cha Ufunuo wa Yohana, kinatuambia na kutuonyesha bwana harusi ni nani na bibi harusi ni nani. Wengi inawezekana hawajui bwana harusi ni nani na bibi harusi ni nani. Bwana harusi ni mume wa mtu ambaye wanakwenda kufurahia harusi yao, ikiwa ni sherehe ya ndoa yao ambayo tayari wameihakiki na kuikamilisha tayari. Bwana Yesu asifiwe. Na pia kuna mambo ambayo ni ya kiroho yanatufunulia mambo ya kimwili. Kuna mambo ambayo ili tuyaelewe, kuna mambo ambayo yalikuja ama tafsiri zilizokuja kikamilifu kiroho ili tuweze kuelewa mambo ya mwilini. Kwa mfano, ukisoma katika kitabu kile ni cha Ufunuo wa Yohana sura ile ni 21 na mstari wake ni ule wa pili. Maandiko anasema hivi, Yohana anasema, nami nikauona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama vile bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Huwezi kuwa mke wa mtu ama huwezi kuwa mume wa mtu kama hakuna ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu anaitwa ni mume wake kwa sababu ndoa tayari imekwisha kuwepo. Kwa hiyo bibi harusi ni mke halali wa mtu na bwana harusi ni mume halali wa mtu ambaye tayari amekwisha kuthibitishwa kifamilia, wanajua kabisa huyu ni mke wa mtu na tayari amekwisha kutolewa nini? Mahari. Sasa hii harusi inakwenda kuwakusanyisha pamoja kwa ajili ya kusherekea na kufurahia muungano ambao ni wa kipekee, ambao unakwenda kudumu maisha yao yote ya hapa chini ya jua. Na vile vile maandiko yanaendelea kuthibitisha katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari wa 9. Hapa ni habari ambayo Yohana anazungumzia namna pia alivyopewa ufunuo, akawaona wale malaika saba. Mmoja kati ya hao malaika, Yohana anasema kwamba alikuja malaika kati ya wale saba akamwambia, njoo huku nami nitakuonyesha yule bibi harusi mke wa mwana kondoo. Kwa hiyo bibi harusi ni mke wa mtu. Unaona? Sasa haya ni mambo ambayo ni ya kiroho.
Kwa mfano sisi Wakristo tunaamini ya kuwa kwamba bwana harusi ni nani? Ni Yesu Kristo. Na sisi ambao waaminio, ambao ndio ule mji mtakatifu, ndio bibi harusi. Kwa maana hiyo vile vile ndoa ya wake wengi inathibitishwa hata kiroho, ipo. Ni jambo ambalo ni takatifu, ni jambo ambalo linakubalika, ni jambo ambalo halina matatizo, isipokuwa Roman Catholic ambaye amezaa madhehebu mengi sana, ambayo hata mengine anasema kwamba hayajui Roman Catholic, hawashirikiani, lakini bado wanaendelea kufuata na kukubaliana na mafundisho ya Roman Empire ya mwanaume awe tu na mke mmoja. Kwa hiyo ndio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu sio hivyo. Kwa hiyo maandiko nayo pia yanathibitisha kuwa kwamba Bwana wetu sisi ni bwana harusi ambaye ana wanawali wengi ambao watakwenda kumlaki kama maandiko yanavyofunua katika kitabu kile ni cha Yohana. Nitakuja kukupatia maandiko kuhusiana na somo husika ambalo linazungumzia hii habari. Kwa hiyo kifupi ni kwamba harusi ni sherehe. Harusi ni tukio muhimu sana, ni event muhimu sana kwa ajili ya wale ambao wamekwisha kuwa mwili mmoja. Baada ya wao kuwa mwili mmoja, ndipo sasa wanaandaa sherehe ambayo inakuja kufurahisha watu, kuwatangaza mbele za watu, na pia ndugu waendelee kufurahia moment ile kwamba hawa tayari wameshakuwa ni kitu kimoja. Tuendelee kuwaombea wakaishi maisha yao mazuri katika maisha yao yote. Kwa ndugu zangu, ninawabariki na kuwashukuru katika jina la Yesu Kristo. Natumai kupitia somo hili lipo jambo la kipekee ambalo mmejifunza. Lakini ninapomaliza hapa, nitakuja kuzungumzia habari ya posa na pia kuzungumzia habari ya mahari. Tutazungumza haya mambo haya, tujue namna ambavyo yamekaa kibiblia, ni mambo ya namna gani. Pia ningali na masomo mengi sana ambayo nitakuja nayo kwako ili uweze kubarikiwa katika jina la Yesu Kristo. Amen.